All right, so we've witnessed a lot of blame game. The family is saying the Kenya Ferry, the government through the Kenya Ferry is not doing enough, and the Kenya Ferry is saying that they can only do what they can when it comes to the rescue mission, which is supposed to resume today. Now, our reporter Tobias Chanji is at the channel, now joins us live with an update. Chanji, it's not a very good morning for the families of the late and a lot of blame game we've witnessed. What do you have for us? What is the Kenya Ferry saying as operations began?
Very good morning, Brenda. It's day 3 and still nothing has been recovered, neither the bodies nor the vehicle that plunged with the two people in the previous day. But as we're speaking now, I spoke to the MD, Bakari Goa, some few minutes ago. Then he said that they are having a 30-minute meeting. Then thereafter, they'll start the operation in searching for the two bodies. As you can see behind me, that's the ferry, and also we've seen divers from the Kenya Navy who've just been here searching, as at the same time waiting for the ferries, because what we've been told is that at some time the ferries will be stopped and they'll not be crossing over the channel, so that it can give an ample time for the divers to do their work. He also told us, like yesterday, he said they also engaged a private company that was supposed to be coming with equipment from South Africa. But up to this morning, he said it is the Navy with some civilian divers that will be doing this work. But also this leaves us with many questions, especially on precaution safety. For example, we have precaution measures on the ferry that are never enforced, like any motorist are supposed to switch off their car while they are in there and get out of that car. But this has never been enforced, and also most people are not aware. So there are so many things that maybe the Kenya Ferry Service should be engaging both motorists and ferry users by telling them about the safety measures and maybe what they're supposed to do in times of calamities like what happened on the other day. Now I'll engage one of the civilian divers here to maybe just tell us about their day-to-day work and what they've been told so far before coming to this place. Welcome to our KTN News live segment. Tuanze na majina yako tafadhali, tuangalie kamera yetu. Tusonga kidogo. Kisha tuelezee majina yako na wewe kazi hii ya kupiga mbizi kwenye maji umeifanya kwa muda gani na labda uliitwa na nani?
Kazi hii ya kupiga mbizi ndani ya maji nimeifanya kwa muda wa kama miaka 11 kutoka nisomee kazi, na huwa tunafanya kazi ya kusaidiana na watu hapa feri na Kenya nzima. In case kama kuna incidents kama hii ambayo imetokea, watu tunasaidiana nao kufanya hii kazi. Sasa kufikia saa hizi hivi, challenge ambayo naweza kuelezea ambayo tuko nayo ni kulingana na maji vile unavyoyaona saa hizi. Haya maji kuna vile huwa inakuwa inabadilika. Kwa saa hizi unaona maji vile mvua imenyesha yameturn white. Na vile the way yameturn hivi kutakuwa na hard time ya kutafuta. Na kulingana na vile tulipewa ripoti kutokea jana, tulikuwa tumeambiwa kwamba tutapewa nafasi siku ya leo kusimamisha feri upande wa side upande hii, alafu ili tukafanye kazi yetu upande huu mwingine. Ndio maana yake tumekuja kusaidia nao watu kufanya hii shughuli. Yeah.
So mlielezewa labda mtaanza kazi hii kuanzia saa ngapi na mnafanya na ushirikiano na kina nani?
Kazi hii tumeambiwa tutaanza saa 4, ambapo naona masaa ndio tayari yamekaribia saa 3:11. So tulikuwa tumeambiwa kufikia saa 4 pressure ya Kenya Ferry itakuwa imepungua, watu watakuwa washavuka kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii, kutakuwa kushapungua watu. Kutakapopungua watu, tutasimamishiwa feri ya upande hii itoke, tubaki na upande huu ndio tufanye kazi zetu. Hivi ninavyoongea tayari wenzangu ndio washafika na hao ndio tutakao tufanya nao kazi saa hizi.
Au tunaozungumzia ni wa Navy ama ni wale ni raia wa kawaida wa private?
Sisi tunajiita Kenya Rescue Diving.
Naam. Labda tuelezee kuhusiana na tajriba yenu ikiwa mshaifanya operesheni kama hii wakati wote na labda mliweza kuokoa watu japo labda walikufa ama ambao walikuwa hai.
Tushaokoa mara nyingi, kwa maana kuna wakati tuliokoa pirates watoto wa shule wakati walipozama, tukawaokoa. Pia Naivasha, ile helicopter ilipokuwa Naivasha ilipozama, ni sisi ambao tulienda kurisk wale watu. Mara nyingi tumesaidia watu sana hapa feri wanaoanguka ndani ya maji, tunawatoa, tunawapeleka hospitalini. Lakini problem ambayo tulionayo hapa, changamoto tulionayo, hawa wakubwa wetu wanatudanganya kwamba watatuajiri makazi na watu ajiri kazi, lakini instance kama ishatokea ndio tuwatafutwa. Unaona? Na ile tumesomea hizo kazi, tuna vibali kila kitu. Tuambia oh, tutaajiriwa kazi poti, oh, mtaajiriwa kazi ka Navy, mtaajiriwa kazi upande huu, lakini huwa hatupewi kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa.
Hivyo tuseme mko mkichukuliwa tu wakati kumetokewa majanga.
Wakati incident imeshatokea hivi ndio tuwaitwa, bwana njoni mtusaidie. Ndio tuwaje tuwasaidia na watu tuwafanyie hiyo kazi. Tukishafanya hiyo kazi, hiyo story imeisha.
Hamna tena jambo lingine ambalo utakayekutana na mtu akuelezee bwana, mlifanya kazi njooni mkafanya kazi mahali fulani. Huwa hatuna hiyo. Sasa sisi tumejisimamia wenyewe, watu wafanya kazi zetu si wenyewe.
Kikosi chenu mko ngapi? Sababu nimeona pia kina dada ambao wako na nyinyi katika kupiga mbizi.
Kikosi chetu tuko zaidi ya mtu 11. Kwa maana tuna madada wawili, alafu wengine tuko kama wanane. Sasa tuko wachache. Na wale wachache ambao tuko nao saizi ni wale ambao tuko na experience ya ndani ya maji. Sasa wale wachache tulionao, in case instance kama hii ikitokea, tutahitajika huku, wengine watahitajika kule, utapata wengine wanafanya kazi kwingine. So ya kuwa ni ngumu kujigawa katika zile kazi kipatikana, unaona? Lakini kwa saizi tuko kikosi zaidi ya mtu 11.
Mojawapo ya mambo ambayo ametaja mkurugenzi wa feri hiyo jana, amesema kuwa wamechelewesha sababu ya kukosa kwa vifaa. Labda kundi lenu hili lina vifaa?
Vifaa vipo. But vile vifaa kuna maintenance yake ambayo inatakana vikuwe vikitengenezwa, unaona? Sasa katika sisi ambao vifaa ambao tulionavyo vingi viko katika kazi. Kwa hiyo sisi tuna kazi nyingi, kuna kazi Uganda, kuna kazi Kenya, kuna kazi ya Kisumu, kuna kazi hapa port kwetu, wao tuna watu wanaenda kufanya ile kazi. Sasa zile vifaa, jambo kama hili linapopatikana, unakuta vile vifaa vyote hatuko navyo pale pa, lazima viende vikatafutwe vikaletwe ndio vikaanze kazi. Ndio tukafanya nazo kazi.
Shukran, tukitakia kila laheri operation ikishaanza. Na hapa vile vile kuna diver mwingine ambaye pia namjua ambaye amehusika sana katika ile ndege ambayo ilizama katika eneo la Naivasha. Labda tuanze na majina yako na mmejitayarisha vipi katika operation hii ambayo natumai itaanza labda wakati wa saa 1 hivi.
Kwa jina ninaitwa Moses Sila, kwa jina nyingine naitwa Kalikali. Na tumeshajitayarisha kulingana na ile operation tuifanye, lakini kwa kuna changamoto kubwa sana ambayo tumetumiwa kwa siku nyingi. Unaona, mpaka sasa hii kulingana na operation imepatia matatizo. Kulingana na wenzetu ambao tuko nao, kuna makazi mengi ambayo yanatokea hapa, lakini sisi tunasaulika. Unaona, kulingana sijui upande wa kwetu hatuna wale viongozi ambao kutushika mikono kutoka kwenye makazi.
Hivyo nasema mmekuwa mkishughulika na hiki lakini hakuna chochote cha kujivunia.
Hakuna chochote ambacho tunavunia mpaka dakika hii, tunaona tu ambako tunaenda tunapelekwa na upepo tu. Unaona, hatujapata mafanikio yote, hatujaona matunda yote ambao kwa sisi tufanya kazi, lakini matunda hakuna. Unaona, na hii kazi tumefanya kwa siku nyingi sana tangu Mtongwe Ferry kule Vozama mpaka dakika hii. Sisi ni timu ambayo tumejitolea, Kenya Rescue Team ambayo tumejitolea na majanga na tumeshafanya mengi sana kutoa watu ndani ya maji. Kija kitokea sisi ndo tunaitwa, kitokea sisi ndo tunaitwa, hakuna grupu nyingine. Unaona, tumetolea kwa siku nyingi sana hii kazi.
Sawa, shukran kabisa. Well, Brenda, those are divers from the Kenya Rescue Team who've been used in most occasions when you have such a calamities across the country. But as you've heard from them, they say they've never been rewarded and there's nothing to smile about. They've only been calling them when we have such calamities. And maybe it's also high time that the Kenya Ferry Service should also be employing private divers so that during such incidences or tragedies, then they can save lives. Back to in studio.
Chanji, you talked about, when you were talking to the diver, he talked about the exercise beginning at 10, but it depends also with the ferry, the operations there. So is there likelihood of this exercise being called off until tomorrow?
There are so many probabilities, Brenda. For example, as we are talking currently, it has started to drizzle. And when it drizzles, it rains, then it means then it has to also be postponed. But we don't think if it will go until tomorrow. As I told you earlier, the MD, the managing director for Kenya Ferry Service, that is Bakari Gowa, told us that he is in a meeting, and immediately after that meeting, then they'll start the search. And at the same time, they are waiting for the ferry operations to reduce the time that will not maybe engage, will not have any traffic snarl up. So that's when they might maybe starting this operation. So we are still waiting. If it's 1 hour's time or 2 hours time, we're still waiting, because he said this will be done in conjunction between the Kenya Navy and also these private divers. But remember, these private divers have been used in many occasions in doing such a rescue mission, especially with such calamities. So, Brenda, I think we'll stop there because of the rain then, but we'll just be here, camping here, keeping tabs in what will be happening and when the mission will officially start. Back to you.
Right, thank you, Tobias Chanji. I need to let you get some shelter somewhere, but I know you'll continue giving us an update of what happens there in the next 1 hour when we expect that exercise to begin. But